Nimeingia tu Arumeru siku ya kwanza nikaambiwa, bwana, hapa Arusha DC wana machinjio yanaleta kelele, kuna mwekezaji alipewa machinjio haya ametumia zaidi ya milioni 800, waliompa halmashauri. Wataalamu wakasema, wakatoa taarifa athari ya mazingira, okay. Mwekezaji kaingiza hela, machinjio imekamilika, kelele zimeanza, isizinduliwe, izinduliwe, lakini makelele ndo kero hizo, ndo wananchi hao sasa. Hao hao wataalamu wa halmashauri waliosema okay, leo wanasema hapana. Hivi mtu binafsi anaweza akajenga eneo la serikali bila kuruhusiwa na wenyeji? Kwa nini leo babadilike? Kuna NEMC mbili. Nitaunda tume ya kufuatilia mchakato ulivyoanza na mpaka ulivyokamilika, na kwa nini mradi huu uwe haufai sasa, na ulianzaje, makubaliano yenu yalikuwaje. Najua ukubwa wa eneo eka 2.5, najua mchakato ulivyoenda. Kwa hiyo tunataka kuwasaidia. Ile tume isihusishe watu wa Arumeru, watoke watu ofisini, lakini pia isimuhusishe afisa biashara wa mkoa, kwa sababu yeye si ndio afisa biashara. Kwa hiyo ukienda tena bado atakuwa hatutendi haki. Kwa hiyo naiunda hiyo tume, itafanya kazi ndani ya wiki 2, nipate taarifa kama tuliwasahau wananchi kuwashirikisha, ndo wamepiga kelele. Je, ni kweli kwamba taratibu za au hiyo ya mazingira haikuzingatiwa, na kwa nini mlitoa go ahead mpaka mradi ukatengenezwa? Kwa hiyo hilo siwezi kuamua kama mkuu wa mkoa wala rasi au mkuu wa wilaya. Lazima tupate watu wa kuweza kukaa. Tutaweka watu wataalamu wafanye kazi ndani ya wiki 2, litakuwa limekamilika swala la Ngorbob. Nimeambiwa hapo inaundwa tume tupate ndani ya wiki 2, na mkuu wa wilaya ni kuombe waambie wananchi wawe watulivu, takapotoa majibu tutakwenda kuwajulisha.